Karibu tuendelee kupeana taarifa na update juu ya kile kilichoendelea kujiri kufuatia kukamatwa na jeshi la polisi kwa wanawake wa Chadema Bawacha waliokuwa wanatoka mikoa na sehemu mbalimbali nchini kuelekea kule Musoma, ambapo baraza la wanawake Chadema Bawacha walipanga kufanyia huko maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, yaani Jumapili ya Machi 8. Mpaka sasa taarifa ni kwamba idadi kubwa ya wanawake wamezidi kukamatwa na magari yao kuzuiliwa. Ikumbukwe baada ya Bawacha kutangaza kufanyia maadhimisho siku ya wanawake Musoma, RPC wa Musoma alijitokeza na kutangaza zuio la maadhimisho hayo kufanyika katika eneo lake, akisema ni kufuatia Chadema kuwa na katazo la kufanya masuala ya kichama na mengineyo, ambapo kuanzia usiku wa tarehe 6 Chadema walianza kutangaza kukamatwa kwa wanawake wa chama hicho na magari yao, ambapo walikuwa wanaelekea Musoma, huku Heche akijulisha umma kuwa jeshi la polisi limeweka beria maeneo mbalimbali toka majiji makubwa na kuingia Musoma pia kwa dhumuni la kuwakamata Bawacha. Kabla hatujaendelea kwenye taarifa iliyotolewa Machi 7 na Chadema, ni kukumbushe ubonyeze maneno mekundu subscribe kisha alama ya kengele. Chadema wameendelea kutoa taarifa ya kinachoendelea kuanzia mchana wa Machi 7, ambapo kupitia peji zao rasmi wameposti na kuandika: msafara wa Bawacha kutoka mkoa wa Kagera uliokuwa ukielekea Musoma kwa ajili ya kushiriki maadhimisho siku mwanamke duniani Machi 8, 2027 umezuiliwa na jeshi la polisi majira ya saa 8 usiku. Polisi waliuzuia msafara huo ukiwa katika mkoa wa Geita eneo la Kasamwa na kuwataka wasiendelee na safari kisha kuwakamata na kuwapeleka kituo cha polisi Geita. Jumla walikuwa katika msafara huo ni wanawake 51. Bawacha waliokamatwa Mlandizi wakielekea Musoma mkoa wa Mara katika maadhimisho ya siku mwanamke duniani wanatolewa kituo cha polisi Mlandizi na kupelekwa Kibaha. Tunaendelea kufuatilia. Kisha baadaye Chadema waliposti taarifa ambayo imetolewa na baraza la wanawake wa Chadema Bawacha ambayo imeandikwa taarifa kwa umma. Baraza la wanawake wa Chadema Bawacha linasikitishwa na kulaani vikali kitendo cha jeshi la polisi kuzuia wanawake waliokuwa wakielekea Musoma kushiriki maadhimisho siku ya wanawake duniani ambayo huadhimishwa na wanawake kote duniani kila tarehe 8 mwezi Machi. Magari yaliyokuwa yamebeba wanawake na kuzuiliwa njiani ni moja, Costa 2 kutoka Dar es Salaam Gairo, 2 Costa 3 kutoka Dar es Salaam Dumila, 3 Costa 2 kutoka Dar es Salaam Mlandizi na 4 Costa 2 kutoka Kagera Geita. Jambo la kusikitisha zaidi ni kwamba miongoni mwa waliozuiliwa wapo Waislamu waliokuwa katika mfungo mwezi mtukufu wa Ramadhani na Wakristo walio katika kipindi cha mfungo wa Kwaresma, ambapo tangu walipozuiliwa hawajapata fursa ya kufuturu wala kupata chakula. Vile vile wapo wanawake waliolazimika kusafiri na watoto wao ambao hadi sasa hawajapata chakula wala huduma muhimu kwa watoto. Ibara ya 17(1) Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 inatoa haki kwa kila raia wa Tanzania kusafiri na kuishi kokote ndani ya nchi, kutoka nje ya nchi na kurejea nchini bila kuzuiliwa, isipokuwa kwa mujibu wa sheria. Haki hii inalinda uhuru wa kutembea na kusafiri bila bugudha. Kwa msingi huo, zuio lililowekwa na jeshi la polisi ni batili, haramu na halikubaliki katika jamii inayoheshimu haki, demokrasia na utawala wa sheria. Kwa sasa hakuna zuio lolote lile kwa wanachama na viongozi wa Chadema kufanya siasa, kwani lile zuio lisilo la haki liliwekwa na Mahakama Kuu ya Tanzania katika kesi ya Said Issa Mohamed na wenzake wawili dhidi ya bodi ya wadhamini wa Chadema kwenye kesi ya madai namba 8960 ya mwaka 2025 ambalo kiuhalisia linawahusu katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Bodi ya wadhamini wa Chadema kutofanya siasa liliisha mnamo tarehe 10 Disemba 2025.
Zuio hilo halihusu viongozi na wanachama wengine wa Chadema. Tunataka ieleweke kuwa jeshi la polisi halina mamlaka yoyote yale ya kisheria kusimamia amri za mahakama katika kesi za madai, isipokuwa tu pale mdaiwa anapokutwa amekiuka amri au zuio la mahakama na kutiwa hatiani kwa ukiukwaji huo. Hivyo amri zote za makamanda wa polisi zinazozuia viongozi wa Chadema na wanachadema kuadhimisha siku ya wanawake duniani ni amri batili na zinazokiuka sheria za nchi yetu na zinatoa picha kuwa hata hiyo kesi ya Said Issa Mohamed na wenzake dhidi ya Chadema ni mpango ulioratibiwa na kufadhiliwa na vyombo vya dola ikiwemo jeshi la polisi. Kama jeshi la polisi linajua majukumu yake na linatekeleza amri za mahakama, mbona hadi leo hii halijatekeleza amri ya mahakama kuu katika kesi ya Deusi Soka na wenzake wawili ambao liliamriwa lichunguze na kubaini kupotezwa kwa Deusi Soka na wenzake wawili ambao walidaiwa kupotea wakati wameitwa kwenda katika kituo cha polisi cha Ng'ombe jijini Dar es Salaam. BAWACHA inasisitiza kuwa misafara yote ya wanawake wa Chadema iliyozuiwa imezuiwa na polisi kisiasa na kiubabe. Dawa ya amri batili ni kuzipuuza na vile vile kuchukua hatua za kisheria kuwajibisha wale wote waliotoa amri hizo, hatua ambayo sisi kama BAWACHA tutaichukua muda si mrefu, na makamanda wote wa polisi waliotoa amri hizo watashtakiwa kwa nafasi zao na kudaiwa fidia stahiki. Licha ya vikwazo hivyo, wanawake wataendelea kuadhimisha siku ya wanawake duniani popote walipo, iwe ni kwenye vituo vya polisi, barabarani au katika maeneo mengine, kwa sababu haki ya kuadhimisha siku yao haiwezi kuzuiwa kwa vitisho au mabavu. Aidha, katika mkutano wake wa hivi karibuni, Mama Samia Suluhu Hassan alinukuliwa akisema kuwa hali ya siasa Tanzania ni shwari. Kauli hiyo haiakisi uhalisia wa sasa, ikiwa wanawake wanazuiwa hata kusafiri ndani ya nchi yao kwenda kushiriki maadhimisho halali ya dunia. Pia tunasikitishwa na kitendo cha mwanamke mwenzetu Maulida Anna Komu, mjumbe wa bodi ya wadhamini wa Chadema, ambaye kwa wakati huu amekubali kutumika kama uchochoro wa kukiumiza chama chetu kupitia kesi ya madai, huku akishiriki kimkakati katika mazingira yanayochochea kuzuiwa kwa wanawake kukutana na kushiriki maadhimisho leo. Historia itamhukumu kwa mchango wake katika matukio haya, na kwa kweli ni dhalilisho kwa utu na sifa nzuri ya wanawake wa Chadema. Mpaka sasa ni zaidi ya gari 11 za Chadema zimeweza kukamatwa na kuzuiwa, huku wanawake ambao wamekamatwa wakiwa ni zaidi ya 300. Tunaendelea kusema kuwa sisi wanawake wa Chadema tumefedheheshwa na kitendo hiki cha kuzuia uhuru wetu wa msingi na wa haki wa kujumuika na kuhamasisha katika kupigania haki na ustawi wa wanawake katika nchi yetu. Hata hivyo, hatukubali vitisho wala njama zozote zenye nia ovu dhidi ya chama chetu na harakati za wanawake. Tunawasihi wanawake wote nchini kuwa wajasiri, kusimama imara dhidi ya uonevu huu na kuadhimisha siku wanawake duniani popote walipo. Tukumbuke na kusimamia na kauli mbiu hii ya mashujaa, Aluta Continua, Victoria Ascenda. Mapambano yanaendelea na ushindi ni dhahiri. Taarifa hii ilitolewa mchana na Chama cha Demokrasia, ambapo taarifa rasmi ilitolewa na BAWACHA, lakini Chadema waliposti. Jioni ya tarehe 7 Machi, Chadema walirudi kwenye posti yao rasmi na kuandika: Jeshi la polisi Bunda mapema leo limewakamata jumla ya BAWACHA 39 kutoka mikoa Dodoma na Iringa. Kati yao 31 wanatoka Dodoma na 8 wanatoka Iringa. Awali BAWACHA waliotoka Dodoma walikuwa wanasafiri kwa kutumia basi dogo aina Costa, huku wale waliotoka Iringa wakiwa kwenye basi la abiria. Baada ya kufika katika eneo la Bunda, jeshi la polisi liliwashusha BAWACHA waliokuwa kwenye basi la abiria kutoka Iringa na kuhamisha katika gari lao la polisi. BAWACHA hao walipelekwa katika kituo cha polisi Bunda ambapo walichukuliwa maelezo yao kuhusu wanakotoka na wanakoelekea. Baada ya hatua hiyo, mkuu wa kituo cha polisi Bunda OCD alieleza kuwa kuna zuio la wanawake kutoka mikoa mingine kuingia mkoa wa Mara. Kutokana na zuio hilo, jeshi la polisi limeanza kuwasafirisha kuwarejesha walikotoka. BAWACHA waliotoka Dodoma wanarudishwa kwa kutumia basi lao aina ya Costa, huku ndani ya basi hilo Wakiwa wamepakia askari wa jeshi la polisi. Kwa upande wa BAWACHA waliotoka Iringa, wao wamepakiwa katika gari la polisi na Defender kwa ajili ya kurejeshwa Iringa, licha ya hali baridi iliyopo ambayo inaweza kuathiri afya na ustawi wao katikati ya safari. Lakini Chadema walirudi usiku na kuwajuza umma kuwa gari lao liliishiwa mafuta lilipokuwa linarudishwa Dodoma, huku ndani ya gari kukiwa na maaskari polisi. Chadema waliandika, gari la Costa ambalo liliwabeba BAWACHA lilipofika Simiyu liliishiwa mafuta. Polisi waliokuwa wanasindikiza walitaka BAWACHA kuweka mafuta, lakini BAWACHA walielezea jeshi la polisi kuwa hawakuwa na fedha za mafuta na kwamba wangepata fedha Musoma ya mafuta ya kurejea. Hatimaye askari waliamua kuweka mafuta na safari kuendelea kuelekea Dodoma. Hii ndio taarifa ya mwisho ambapo Chadema wameweza kuiposti usiku wa Machi 7 wakijulisha kwamba gari moja ambalo lilikuwa linarudishwa Dodoma liliisha mafuta, lakini askari walikuwa kwenye gari waliweza kuweka mafuta. Mpaka sasa Chadema wanasema kwamba zaidi ya wanawake 300 waliweza kukamatwa na magari zaidi ya 11, wakisema magari yalikuwa 12 ambayo yaliweza kukamatwa kutoka mikoa mbalimbali ikiwemo Dar es Salaam, lakini mikoa mingine ilikuwa inaelekea Musoma kwa ajili ya kuadhimisha siku ya wanawake ambayo ilikuwa inafanyika tarehe 8 mwezi wa 3 2026, namaanisha Jumapili. Lakini vile vile taarifa nyingine iliyotoka ni kwamba kule Musoma kanisa ambalo lilikuwa linatoa uwanja kwa ajili ya kufanyika maadhimisho hayo ya BAWACHA, maadhimisho hayo walikuwa wamekodisha, kanisa limetoa taarifa kwamba limefuta kibali kile cha kuwapa uwanja au limecancel, na hii ni baada ya kupata maagizo kutoka jeshi la polisi. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa sana inaonekana maadhimisho haya ya siku ya wanawake ambao BAWACHA alipanga kufanya kule Musoma hatuwezekana tena, kwani jeshi la polisi limejitahidi kuwazuia wanawake wengi ambao walikuwa wanasafiri kuelekea Musoma kutoka mikoa mbalimbali, lakini vile vile na uwanja ambao ulikuwa unaenda kufanyia tukio hilo umeweza kuzuiwa na umetangazwa rasmi na wamiliki kwamba wame cancel kitu hicho. Hii ndio taarifa mpaka sasa ambayo juu ya yale ambayo yameendelea kutokea kuhusiana na wanawake wa Chadema BAWACHA walipokuwa wanaenda kule Musoma kuweza kuvutana huku na kule na jeshi la polisi. Hii ni Mseto Media, ni kualike tuendelee kukaa karibu na sisi ili usinapitwa na taarifa zetu. Je, wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Andika komenti yako hapo chini na sisi tutaisoma.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.